Mambo vipi mtazamaji wangu, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live. E bana, tumeona Mama Diamond, Mama Dangote ambaye tunamuita Bi Sandra, huyu ambaye ni mjukuu wake Nasibu Junior ambaye ni mtoto wa Tanasha Donna Oketch. E bana, Mama Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanaambiwa kwamba waliweza kusababisha kuondoka kwa Tanasha Donna Oketch, lakini this time tumemwona Mama Diamond aliweza kukataa kauli hiyo pale kwa kusema kwamba yeye kama yeye ni mtu ambaye humsikiliza mwanae mwanamke gani anamtaka, na pia hata walivyotongozana kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, yeye hakuwepo, ila tu aliletewa nyumbani kwamba huyu ndio mkaza mwanao. Kwa hiyo yeye kama yeye anachohakikisha tu ni kuhakikisha kwamba yule anamwaccept mtu yoyote ambaye analetwa na Diamond Platnumz. Lakini maneno ya watu ambao watu wengi wamekuwa wakiongea kuhusiana na Mama Diamond kwamba yeye ndio mtu wa kwanza kuweza kusababisha baby mamas wa Diamond Platnumz kuweza kupeperusha ama kupeperuka mabawa, anasema hilo si kweli, kwa sababu yeye kama yeye kama mara kwanza aliweza kuwakubalia watu wakaja katika nyumba ile, kwa nini baadaye washindwe kukubaliana? Ila tu kinachoonekana labda watu wanamnukuu vibaya, bali mwenye maamuzi ya kumwacha mwanamke ni Diamond Platnumz wala si Mama Diamond, na mwenye maamuzi ya kumpata mwanamke yote ni Diamond Platnumz wala si Bi Sandra. E bwana, kitu hiko hapo nahisi Mama Diamond aliweza kuweka clear, lakini bana, kitu ambacho kiko chini ya pazia ni kwamba Mama Diamond ameenda Kenya kwa ajili ya kumbembeleza Tanasha Donna Oketch ili aweze kurudiana na mwanae Diamond Platnumz. E bwana, inasemekana kwamba Bi Sandra baada ya kupokea shutuma nyingi sana kuhusiana na yeye ndio kisababishi kikubwa cha Tanasha Donna Oketch kuondoka katika mikono ya Diamond Platnumz, basi ameona bora ajisafishe kwa kufanya kitu ambacho fans watamuelewa, lakini watu kwa ujumla pia watamuelewa. Wasimchukulie kwamba yeye ni mtu mbaya siku zote, bali hata yeye anaweza kurekebisha mambo mbalimbali na akaweza kutimia, kama vile ambavyo watu wengi wamekuwa hawaamini kama Bi Sandra anaweza kuwa upande wa Tanasha Donna Oketch. Lakini tu nikwambie, Bi Sandra ni moja kati ya watu pia ambao wameweza kuwa upande wa Tanasha Donna Oketch this time, na ameweza kufunga safari yake kwenda kwa Tanasha Donna Oketch na kumwambia kwamba anamhitaji arudi katika maisha ya Diamond Platnumz. Na hilo inasemekana kwamba ni baada ya Diamond Platnumz kupuyanga vya kutosha na kuona kabisa hajaweza kupata mwanamke ambaye ameweza kufiti kama alivyokuwa Tanasha Donna Oketch. Hivyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akipata credit nyingi kutoka pande mbalimbali, kutoka sehemu mbalimbali, kutokana na ile inayojulikana nidhamu na heshima, lakini pia ustaarabu aliokuwa nao. Hiki ndo kitu ama ndo silaha kubwa sana aliyokuwa nayo Tanasha Donna Oketch, na hivyo kila mtu akiwa anamrecommend, akiwa anamsuggest ili awe katika maisha ya Diamond Platnumz. Nyota hii ya Tanasha Donna Oketch imekuwa nyota ya bamia ambapo ukimeza tu linateleza mpaka tumboni. Amekuwa kwamba yeye kila mtu huteleza tu kwake na kumpenda sana Tanasha Donna Oketch. Kitu hiko hapo kimekuwa bahati sana kwake Tanasha Donna Oketch. Mwenyezi Mungu ampe nini? Lakini watu wengi wakisema kwamba Tanasha Donna Oketch si kwa sababu tu ana nyota, bali Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye amebarikiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni mtu ambaye amekuwa akipendwa sana na kila mmoja, kwa sababu yeye kama yeye Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mtu ambaye hana zengwe, ameonekana ni mtu ambaye siku zote ametulia, ameonekana siku zote ni mtu ambaye huwezi kumkuta na mambo ya ajabu ajabu kama ambavyo utaweza kuwakuta watu wengine. Na hivyo watu wengi wakimgia shout out sana Tanasha Donna Oketch na wakiamini kabisa ni queen ambaye anaweza kuja. Mama Diamond mpaka akaamua kufunga safari kumfuata Tanasha Donna Oketch ili aweze kurekebisha, ili aweze kuwa na mwanae Diamond Platnumz. Ili ujue kabisa hicho sio kitu cha kitoto wala si kitu cha kuchukulia poa hata kidogo, kwa sababu ni watu wangapi ambao wangeweza kuolewa na Diamond Platnumz, lakini Bi Sandra ambaye ni mama yake Diamond Platnumz akaona la hasha, mtu pekee ambaye anaweza kuwa karibu na mwanaye Diamond Platnumz Ni Tanasha Donna Oketch. Na kitu hiko hapo kimeweza kuibua mambo mengi sana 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 kwa mashabiki na watu wengi wakaweza kusema kwamba ama hakika kweli Tanasha Donna ni mtoto aliobarikiwa kwa Mwenyezi Mungu, na ndio maana tunaona kabisa watu wengi wamekuwa wakimpenda na kumfurahia jinsi alivyo maisha yake, lakini pia mambo mengine yote amekuwa akiyacontrol, akicontrol hasira zake, akicontrol temper yake, lakini pia akifanya vyema katika mziki wake. Hivyo ni mtu ambaye anaonekana kabisa akiwa na dream ambazo dream zake zikionekana ni za kweli na zitamfikisha pale ambapo yeye hajadhani kama kweli ataweza kufika. Watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch, si kwa sababu labda ya uzuri wake sana, si kwa sababu labda anaweza kuimba sana, si kwa sababu labda yeye ni nani, lakini Tanasha Donna Oketch vitu vyote hivyo hapo kivikombaini ndio ambapo unampata Tanasha Donna Oketch, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Tanasha Donna Oketch kama Tanasha Donna Oketch atabaki kuwa mwanamke ambaye hajawahi kuhappen katika maisha ya Diamond Platnumz, na kila mmoja akisema kwamba Tanasha Donna Oketch aachwe kama alivyo, wala asiguswe wala asibabaishwe, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ana kila sababu ya yeye kupendwa na kila mmoja, kwa sababu yeye kama yeye tabia yake inajionekana, wala hakuwa mjinga Bi Sandra, mama yake Diamond Platnumz, kutoka TZ mpaka Kenya kwa ajili tu ya kuongea na Tanasha Donna ili aweze kurudiana na mwanaye. Hili ni jambo kubwa na ni ishara kubwa sana kwa maisha ya Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz anahitaji kupata mwanamke makini sana kama Tanasha Donna Oketch. Hivyo watu wengi wakiamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye angeweza kufiti vyema kwa maisha ya Diamond Platnumz, na kila mmoja akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch pindi ambapo atakuja ata concentrate, atakuwa serious katika maisha ya Diamond Platnumz, basi tumtegemee Diamond Platnumz kuwa kama wakina Chris Brown au wakina Justin Bieber, kwa sababu mwanamke ni mtu pekee ambaye anaweza akakusababishia mafanikio yako wewe yakaweza kufika pale mbali. Kwa hiyo bwana, asikwambie mtu mwanamke ni kitu cha thamani sana. Hivyo ukikosea katika kuoa, ujue umejikosesha ama utakuwa umechemka katika maisha yako yote. E bwana, mtazamaji wangu, asikwambie mtu. E bwana, kiliwacho na mtu ni mtu, lakini kiliwacho na kutu hiko ni chuma. Basi mtazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa fire, mambo yanazidi kuwa ya moto kabisa, lakini haya yote yanatokana tu na kwamba mastaa siku zote wamekuwa wakifanya vitu ambavyo lazima sisi tuvifuatilie na lazima tukuletee sisi fansi wetu ili uweze kujua Tanasha Donna kitu gani ambacho kinaendelea kwake na kitu gani ambacho kina happen kwake. Ndio hivyo, Mama Diamond kasha kwenda kwa Tanasha, hivyo tusubirie majibu ya Tanasha. Je, ata accept au not? Lakini bwana, safari hii imeendwa kimya kimya, kwa hiyo hakuna mtu anaojua zaidi ya sisi wambea wakubwa wa town hapa. E bwana, usisahau kucomment hapo chini, lakini usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.